Wanasaikolojia wanasema hakuna nyakati ngumu ambazo adui yako atazipitia kuliko zile nyakati ambazo adui yako ataweza kushuhudia mafanikio yako kwa macho yake mawili. Ni nyakati ambazo ni ngumu kuzipokea, ni nyakati ambazo huweza kuleta maumivu makali ndani ya moyo wa adui yako. Ni nyakati ambazo adui yako hatamani kuzipitia katika maisha yake, kwa sababu adui yako mara nyingi hupenda kuona wewe ukianguka na si wewe ukisimama. Adui yako mara nyingi hupenda kuona wewe ukibaki vile ulivyo na wala si kupiga hatua. Of course Diamond Platnumz na Harmonize ni mahasimu wawili ambao wameweza kuingia kwenye vita vya baridi kwa muda mrefu sasa. Hii ni baada ya Harmonize kuamua kujitoa pale Wasafi kutokana na namna ambavyo Harmonize aliweza kuelezea kwamba alikuwa anapata maslahi kidogo kuliko kazi kubwa aliyokuwa anayafanya. Ni maslahi kidogo kulinganishwa na kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Manake Harmonize alikuwa ni msanii ambaye anaingiza pesa nyingi sana pale Wasafi, ni msanii ambaye alikuwa anaingiza mkwanja mrefu sana pale WCB. Ni kwa sababu jinsi Harmonize alivyokuwa anafanya kazi, Harmonize alivyokuwa anakubalika, Harmonize alivyokuwa ana hustle na ubora wake katika uandishi na katika swala zima la kuimba na katika masuala mazima ya kucontrol stage akiwa kwenye show jukwaani. Na Harmonize akaweza kuwa msanii anayekubalika pale WCB na akaweza kuwa moja kati ya wasanii wanaoongoza kuingiza pesa ndefu pale WCB, ukimtoa Diamond Platnumz ambaye ni bosi wao. Na Harmonize baada ya muda mrefu, baada ya kufanya kazi pale Wasafi kwa muda mrefu, akaamua kujitoa na hatimaye akaenda kuanzisha record label yake inayojulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Na Harmonize akaendelea kufanya vizuri kwa kupitia kazi zake za kimuziki, na Harmonize akaendelea kusimama pamoja na kwamba ameweza kupitia changamoto nyingi za kutosha ambazo kwa namna moja ama nyingine kibinadamu zingeweza kumfanya Harmonize aweze kushindwa kufanya kazi za kimuziki na aweze kushindwa kuendelea na kazi za kimuziki. Lakini Harmonize aliweza kusimama imara na kupambana na kuamka tena na kusimama na kuweza kufanya kazi bila tatizo lolote. Na Harmonize sasa ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa sasa ndio wanakuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava na hata nje ya Afrika. Harmonize ni msanii anayekubalika zaidi hapa Tanzania, ni kutokana na namna ambavyo Harmonize ni fundi, ubora wake katika uandishi, katika kuimba na ubora wake katika kubuni ideas ambazo anaweza akaziimba na zikaleta zika make sense ama zikaleta ushawishi katika jamii ambayo inaupokea huo muziki wake. Of course muziki mara nyingi ni ushawishi. Muziki mara nyingi unatungwa ili watu waende kusikiliza na waende kuimba, kwa sababu muziki hauimbwi na msanii peke yake. Msanii anapotunga muziki na anauimba, anaimba ili awa represent au awakilishe watu wengine ambao wanaishi maisha ambayo ni halisi, maisha ambayo yanawahusu wale wenyewe ambao wanaishi maisha reality kabisa ambayo yanahusiana na hiyo idea inayotokana na huu wimbo. Harmonize kwa sasa ndio msanii wa Bongo Flava ambaye anaimba nyimbo zile ambazo zinakubalika na jamii hata za kimataifa, na hata wale wasanii maarufu zaidi duniani wameweza kumkubali Harmonize. Tukishasema kama Burna Boy na Chris Brown walishampa bongera zake kwa sababu ni msanii ambaye kwa kweli ni kioo cha jamii, na ni jinsi ambavyo ana fight, jinsi ambavyo consistency yake na ubora wake katika swala zima la kutengeneza muziki mzuri zinazidi kuboreka, zinazidi kuwa bora siku hadi siku, na ni kwa namna ambavyo Harmonize halali usiku na mchana akipambana kila siku ili kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa mziki unaokubalika zaidi na anakuwa msanii anayekubalika zaidi katika nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki, Afrika na hata katika nje ya Afrika. Harmonize ni msanii ambaye ni mpambanaji, Harmonize ni msanii ambaye hakati tamaa na hata pale alipojitoa WCB aliweza kukumbwa na matatizo mengi, ni pamoja na kudaiwa pesa ndefu ambazo zilidaiwa kuwa ni milioni 600, na Harmonize aliweza kuzirudisha pesa zao hizo, na baadaye akasimama imara na kuendelea kufanya kazi zake za kimuziki bila tatizo lolote. Sasa swali ni kwamba WCB wanaona wivu ama hawaoni wivu wakiona Harmonize anaendelea kupeta na anazidi kupeta siku hadi siku? Ukweli ni kwamba WCB wanaona wivu, ni wivu tena ambao umezidi kiwango kutokana na namna ambavyo msanii huyu hayuko kwenye mahusiano mazuri na WCB, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo WCB walitamani msanii huyu aanguke kutokana na kile walichodai kwamba hana adabu na hana shukrani, lakini Harmonize ameweza kusimama imara na kuweza kupambana na kuzidi kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, na mpaka pale alipofikia Harmonize sasa hawezi kuanguka tena, na Harmonize atazidi kuwa msanii bora katika muziki wa Bongo Flava, na Harmonize atazidi kuiwakilisha Tanzania vizuri katika nchi za Marekani, nchi za Uingereza, nchi ambazo zile zinaonyesha ushawishi mkubwa sana katika masuala mazima ya muziki. Of course, kama bado hujajiunga na channel yetu ya Bongo News, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapo kuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.